Ya habari za saizi Watanzania wenzangu, mimi naitwa Agustino Polepole.
Mwaka huu kumetokea sana Afrika.
Nimepata summons kutoka jeshi la polisi
Mwaka huu
na
watu wana
ujumbe huu ni moja kwa moja kwa jeshi la polisi. Mmenitumia summons, imefika nyumbani na nimeiona mtandaoni. Katika summons hiyo mmesema nimemtaja afisa wa polisi ndugu Mafwele, na kweli akati mimi naieleza jamii ya Tanzania na kimataifa kwamba mdogo wangu Humphrey Polepole ametekwa na ndugu Mafwele, sikujua kama ni afisa wa polisi. Nashukuru sana jeshi la polisi Tanzania, mna intelijensia kubwa kwamba mnaniita nitoe ushahidi kwamba afisa wa polisi amehusika katika utekaji wa Humphrey Polepole.
Leo. Mbona maana ni posti kaka yake nani Polepole pamoja na
Sasa basi, kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kama kuna intelijensia ya haraka kiasi hicho ya kujua kwamba Mafwele ni afisa wa polisi,
nyumbani. Ah, umechinjiwa kuku uongo.
kwa nini intelijensia hiyo isitumike kumhoji Mafwele?
Sasa umetokea mjini wewe.
Mimi najua na nyinyi mnajua, jeshi la polisi Tanzania sio jeshi, ni polisi Tanzania. Mnajua
Poa.
polisi walifika nyumbani kwa dada yangu wakamteka,
Sema hii nani?
na walisema wanamtafuta Humphrey Polepole.
Haina shida, sio kaulize maswali usiku.
Sasa
Hapa atajipa nani?
inakuwaje mnaniita mimi polisi
Nafasi ya kwenda kupanga maswali mengine. Wewe ushaelewa?
wakati
hamna.
Unataka ile siku hapo waparanganyike.
huyu ndugu Mafwele mimi namjua kama ndugu Mafwele, nyinyi mmekiri kwamba ni afisa wa polisi na barua yenu inaandika ni afisa wa polisi.
Hata ukapewa mwaka mzima. Shida ni kwamba upo upande gani? Yaani upande wa polisi upo kwenye upande mmoja sana. Watu ambao mambo yao yapo wazi kabisa.
Nimefanya utafiti mdogo mtandaoni, nimegundua kwamba Mafwele ni zonal crime officer
Fanya ina maana kuna maswali utaulizwa utajika utajibu. Ungeona hata kesi ungeona jinsi polisi wanavyopata tabu yani.
Hiyo somo officer ni nani?
wa polisi Tanzania. Sasa ninapokwenda kuripoti polisi Tanzania, atakayenihoji ni zonal crime officer.
Yaani askari mwenye gari za kina za kihalifu.
What do you expect? Unatarajia nini? Unatarajia nini? Yaani mtu ambaye nyinyi wenyewe jeshi la polisi mme acknowledge, mmekubali kwamba ni afisa wa polisi, na sijui intelligence gani mmeitumia. Maana mimi nilijua ni mtu mmoja tu anaendesha genge la kihuni. Nyinyi mmekiri kwamba ni afisa wa polisi. Sasa huyo afisa wa polisi ndio atakayenihoji usalama wangu ukoje? Usalama wangu ukoje? And another thing,
Au Muna Love imekuwaje?
Watanzania sio wajinga.
Nani Mwana Love?
Tanzanians, they are not stupid.
Kaandika bunge moja la message.
You guys, you know, bring Humphrey back.
Love simu ile demu mmoja hivi mjua kule.
And this is very serious matters. Very serious matters.
Sio
Namjua eh.
kaposti mambo kuhusu utekaji, kaposti.
Bring Humphrey back.
Sasa inatembea tembea sana.
Kama jeshi la Tanzania kwa intelijensia ya haraka mmegundua kwamba Mafwele ni afisa wa polisi,
Hapa
Hivi si za zamani?
mmeshindwa kugundua aliyempiga risasi Lissu kwenye compound
aposti watu ambao wamepotezwa. Juzi ile dogo alipotezwa naye yule alikuwa anamsikia
ya wafanyakazi wa serikali, maafisa,
mzee
tena sio maafisa wa kawaida, maafisa wa juu, na mpaka sasa mnamshikilia na hamjawahi kumhoji.
wote huyu dogo wa TikTok sasa amechukuliwa
Nawaambieni, mnapoteza weredi wa kazi yenu, mnapoteza heshima ya kazi yenu,
Na yeye kaenda kwenye hicho nini pale kwa Polepole na yake.
kwa sababu mnapata kodi, mishahara yenu ni kodi za Watanzania
nani?
Sasa yule alikuwa ni photocopy.
wote. Huwezi kuvaa uniform unapokea posho na mishahara, alafu unaumiza watu baada ya kulinda watu na mali zao.
Wakamwambia jamaa kashaingia sasa nikwambie kitu. Yaani hata kwenye yangu wadau, siwezi Kukaa kimya shehe. Yaani tuseme ndugu yako kitu kama hicho hapo ukae kimya.
Kama mna shida na Humphrey Polepole, mfikisheni mahakamani au mwachie huru.
Yaani utakuwa ni mpuuzi wa mwisho, huna maana hapa duniani.
Very serious, serious matters.
Ndugu yako kabisa wa damu hivi amefanya, unajua kabisa amechukuliwa, anaenda kuteswa, sijui afanywe nini, anaenda kuuliwa kikatili, afu unanyamaza titi.
Na hii nimeitoa very brief, nitakuja na details.
Ah, una haja ya kuishi.
Mlimpeleka wapi, wapi kaumia na yuko wapi mpaka sasa. Na mkijaribu
Fikiria.
kumdhuru in any way,
WhatsApp yangu nakuja kwenye kushare. Unyama.
Mungu muumba mbingu na dunia, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, atakuwa shahidi.
Ibariki.